Sisi kama jamii tunasaidiana. Siasa ilishaisha, watu walishachaguliwa, na ninaomba mnipe ruksa niwape ujumbe kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Mwenyekiti, naomba kwa heshima nisome, kwa sababu nimeambiwa na mheshimiwa mbunge niwaletee salamu hizi. Hatutakubali miundombinu ya serikali na miundombinu ambayo sisi kama wanajamii tunatumia nguvu kubwa kuijenga kwa sababu za watu za kisiasa. Watu wanakuja kuchoma miundombinu, wanachoma shule. Hilo hatutakubali. Hatutafanya nini? Kwa sababu huu ni urithi wa watoto wetu. Wanataka wasome, wawe mawaziri, wawe wakuu wa mikoa, wawe madaktari, si ndio? Tukaweza tohobaga. Nimeona niweke sawa hilo. Uchaguzi ulishaisha. Bwana Emasuzo ni diwani mteule. Huyu ni mwana CCM. Huyu kafanya tu hivi kidogo, si mnajua moyo wake, najua huko CCM. Ndio maana watu walikuamini, wanajua wewe ni mwenzao. Ndio nahoba ate mwichwisho mwenu. Lakini watu wanatumaini kubwa sana kwako Ema. Usiwaangushe. Usiwaangushe, wanatamani kuona watoto wao hakai chini. Mwenyekiti, tulijenga msingi pale, niliambiwa unabomolewa. Nilikuwa naomba sana Mungu. Tumejenga msingi wa zahanati na tunataka tuanze kuendeleza. Najua Ema hautaubomoa.
Siwezi kufanya jinsi, lakini wazazi wangu mimi ni wasihi na niwaombe sana tuwasomeshe watoto. Hapa Cuthbert umesema kwamba mnawashonea uniform, madaftari yote, hizo counter book wanazokwenda kusomea nitazitoa mimi na peni zao, yani maana yake hata zile kalamu za kuandikia.
Msikilize mimi.
Oe.
Sawa.
Hifadhi.
Lengo ni kuwafanya hata watoto wengine waipende shule. Lakini kitu kingine kwa walimu wakuu, natoa rai hii leo hapa. Walimu wakuu wa shule zote kwenye kata yetu lazima wawapende watoto, lazima wawafanye marafiki. Nasema haya mkuu wa shule, nasema haya, mtoto anapokuwa na shida lazima uwasiliane na mzazi. Lisitokee tu jambo la kwamba mwendo yo ntorogo shoka kakaya, utamkatisha tamaa. Lazima tujenge urafiki wa karibu na bakoseko. Ili nazungumza maana yake nazungumza mpaka na sekondari. Mimi ni muhanga na mwele babi ajiba nunenda lenhanga na kapejiwe shule. Lakini nalepejiwe shule honoko shule nenda tajiro shuku lwenu lo. Ole mwalimu mmoja na kwasi antemi. Kwa yule mwalimu nilimchukia sana.
Watoto mnapowapeleka kufanya kazi za ndani badala ya kuwapeleka shule, madhara wanayokutana nayo kule, mkionyeshwa nyinyi wazazi, mtawaambia warudi waje walime. Hawa watoto wananyanyasika sana, hasa watoto wa kike wanapokwenda kufanya kazi za ndani kule mjini, na wengi hawadumu. Baadaye anaondoka kwenye ile mji, unaanza kuwa unampigia simu, anakuambia niko tu Dar es Salaam nafanya kazi. Kumbe ukienda unamkuta tayari alishatumbukia kwenye dimbwi la ukahaba. Wewe unafurahia kupokea M-Pesa, lakini anawasimulia watu, mama yangu, baba yangu alikataa kunipeleka shule, akaamua kunipeleka kwa shangazi yangu.
Kwenda kufanya kazi, halafu mme wa shangazi ananinyanyasa kingono na bado ni mtoto mdogo. Mnaliona hilo? Wamama, mnaliona hilo? Somesheni watoto wenu. Pelekeni watoto shule. Ipo siku nyinyi kina mama na kina baba mtaona faida yake. Kijiwe cha mtoto ambaye hajasoma na kijiwe cha mtoto ambaye amesoma kuna tofauti. Sijui mnanielewa? Mtoto ambaye amesoma hata kama atachelewa kupata kazi miaka 3, vumilia, omala kusomesha. Lakini akipata kazi ukulia makuta.
Naitwa Mwalimu Seni Sende Peter, ndio mwalimu mkuu wa shule hii ya msingi Nyahingi ambayo iko kata ya Ngula, wilaya ya Kwimba. Tunashukuru sana kada mwaminifu Mr. Cuthbert kwa kuliona hili. Nampongeza sana, Mungu ambariki, lakini pia na wadau wengine ambao wamejitokeza kumuunga mkono. Changamoto ambayo tunakumbana nayo katika swala la ufundishaji hasa kwa madarasa ya chini, kwa maana darasa la awali, la pili na la kwanza, tumekuwa na changamoto hiyo ya watoto kukaa darasa moja tofauti na inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo hii imekuwa ni tatizo kubwa, ndiyo maana tukahitaji pengine kuzungumza na jamii kwa kirefu zaidi ili kuambia kwa kina kwamba changamoto adha gani ambao wanaipata watoto wao, ili waweze kutengeza mazingira ambayo kidogo yataleta unafuu au chachu ya ujifunzaji, lakini pia ufundishaji utakuwa rahisi kwa walimu.
Maendeleo. Leo tuna Cuthbert, kada mwaminifu, toto tukwenda banki abatina mrengo go siasa abaliza kwa buchungu tuwakwenda ndoki tupongoja milolongo. Swala la haya madarasa, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Cuthbert, Mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, tutafuteni jibu hapa hapa. Wakati tunatoka hapa tuwe na jibu, hiyo hela ya kujengea inatoka wapi? Otolikasha tukaanza milolongo ya kusema kwamba twende si serikali ya kijiji tukaanza kuchangisha watu, hatutajenga. Na jana walitukuta hamna darasa hapa. Mimi nakuhakikishia Cuthbert. Mimi nakuhakikishia Cuthbert, naijua. Naijua Nyamatara vizuri sana. Mzee Lenda anajua. Tumehangaika mno hapa. Tunataka tuondoke hapa tunahesabu ya kwamba msingi utajengwa kwa mifuko kadhaa ya simenti, boma itanyanyuliwa, matofali 400 ya kuanzia yapo, nondo tutatoa wapi, mchanga tutatoa wapi, fundi tutamlipa shilingi ngapi, na matofali ya kuendelezea atatoka wapi, ili tubanane sisi. Na kama tunatafuta mtu mwingine mdau wa maendeleo kutusaidia, habe sisi tukobocho salaba otolande milolongo ingi tole mara ya kibili tewe darasa.
Mimi kama mama, mimi kama mzazi, naahidi tutakuwa pamoja, yaani kwenye kila kitu cha elimu, sababu na mimi ni mzazi, ninajua uchungu wa watoto wanavyohangaika kukaa chini na kuandika ukiwa umekaa chini. Najua madhara. Kwa hiyo mimi nawaahidi na familia yangu kwa ujumla, tutashirikiana kwa kila jambo linalohusu maendeleo ya shule, shule yoyote ile, sio tu hii ya hapa, lakini ni shule nyingi ambazo tumefanya hivyo.
Hii ni Tanzania Habari.